Oye! Mmemuona Comrade Kipanga? Mmemuona naibu waziri sayansi na teknolojia? Mmemuona mbunge mtarajiwa wa jimbo la Mafia? Anaomba kura zenu zote tarehe 29, asibaki mtu ndani. Ndugu yangu QS Omari Juma Kipanga, zungumza na wapiga kura wako.
CCM oye! CCM oye! Bwejuu oye! Kilindoni oye! Mafia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi hili la Bwejuu pamoja na viongozi wote wa tawi hili, Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kilindoni pamoja na viongozi wote ulioambatana nao ngazi ya kata, Mheshimiwa Mwenyekiti Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia pamoja na viongozi wote ulioambatana nao, mgombea mwenzangu wa nafasi ya udiwani mzee wangu Kijuju wa kata hii ya Kilindoni, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Bwejuu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zanguni, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi, aliyetupa afya, aliyetupa taufiki. Leo tumeweza kukutana mahala hapa wakati kama huu. Shukurani ya pili ni ya kwenu, pamoja na ratiba nyingi mlizokuwa nazo, lakini mmediriki kuhudhuria kwenye kikao hiki. Ndugu zanguni, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunawashukuru sana. Wazee wangu, ndugu zangu, sura iliyosimama mbele yenu sio sura ngeni kwenu. Nimekuwa nanyi kipindi cha miaka 5 iliyopita. Ndugu zanguni, leo nimekuja tena mbele yenu baada ya miaka 5 kupita, baada ya miaka 5 kuisha. Lengo, dhamira na nia ya kuja kwenu leo ni kwa ajili ya kuomba kura. Kama mnavyofahamu, nchi yetu kwa mujibu wa katiba, kila baada ya miaka 5 ni lazima ufanyike uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao unakwenda kutupatia viongozi ambao wanatuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa hiyo lengo letu leo ni kuja kuomba kura kwenu kwamba itakapofika siku ya tarehe 29 ambayo ni wiki ijayo, Jumatano, niwaombe sana ndugu zangu wa Bwejuu, sote tutoke kwa ajili ya kwenda kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Dr. Samia tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, niwaombe sana, kwa mujibu wa takwimu tulizonazo kwenye kitongoji chetu cha Bwejuu tuna wapiga kura wasiopungua 800. Tuna vituo viwili hapa. Hatutarajii wala hatutegemei kwa mambo makubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ametufanyia sisi hapa Mafia, ametufanyia hapa Bwejuu, tukaikuta kura ya rais kutoka chama kingine, itakuwa ni aibu kwetu. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo niwaombe sana kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kila mmoja awe mchunga wa mwenzake, kila mmoja amsaidie mwenzake, kila mmoja amuhimize mwenzake. Siku ya Jumatano mapema saa 1 asubuhi, na sisi hapa tuko kisiwani, tunafahamiana vizuri, basi tupitiane pitiane, majirani, ndugu, jamaa na marafiki wote tukusanyike hapa shuleni. Kila mmoja atasoma jina lake liko wapi, au kutakuwa na vijana wetu wanaelekeza elekeza, ili kuhakikisha kwamba kila yule aliyeandikishwa anakwenda kwenye mlango unaomhusu na kupiga kura yake pale na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan mgombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi awe rais wetu kipindi cha miaka 5 ijayo. CCM oyee! Lakini sambamba na Daktari Samia Suluhu Hassan nipo mimi ambaye ndo mbeba maono yenu au mbeba maoni yenu yote yaliyofanyika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Bila mimi ndugu zangu nikupeleka ingekuwa zero, na ushahidi huo wenyewe mnao. Mliishi miaka 5 kabla ya 2020 yalitokea. Sasa hivi yametokea kwa sababu mlikuwa na karani bora, mlikuwa na mtumishi bora, mlikuwa na mjumbe bora, mlikuwa na wakala bora wa kupeleka matatizo kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwaombe sana, siku ya Jumatano tarehe 29, wakati mnachukua karatasi ya kumpigia rais kura, ambapo mnamchagua Daktari Samia, utakapochukua karatasi yako ya pili ya mbunge, tafadhalini sana niwaombe mwende mkanichague kwa kura nyingi sana, kura za heshima, ili niweze kuwa mtumishi wenu, niwe diwani, niwe mbunge wenu kipindi cha miaka 5 ijayo. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini utakaposhika karatasi ya tatu, tusimsahau ndugu yetu Kijuju. Kuna vidiwani na nafahamu inawezekana vimekuja huko, vimekuja kuja, vimepita pita huko, lakini sura zile mnazoziangalia ndio za udiwani kweli? Zile zinafanana na Kijuju kweli hata kwa namna yote? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, wanalingana sawa wale wanaojua na wasiojua? Basi vibabu vile ndo kalinganisha na Kijuju? Haiwezekani. Lakini yote kwa yote vimetoka sijui kwenye chama gani, wala hakina malengo wala hakina madhumuni, hakina hata ilani. Ndio tutaongoza sisi hapa? Hatuwezi kuongozwa na chama ambacho hakina ilani, hakina taratibu, hakina mienendo, hakina chochote, hakina hata rais. Kwa hiyo niwaombe sana, siku ya tarehe 29 Jumatano, utakaposhika karatasi yako ya udiwani, tumuunge mkono kwa kumpigia kura nyingi, kura za heshima, kura za imani, iwe deni kwetu kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika kitongoji chetu cha Bwejuu. Hapo vipi? CCM oyee! Wazee wangu, ndugu zangu, yaliyofanyika ndani ya miaka 5 kila mmoja ni shahidi. Nyinyi wenyewe mmeyaona, kuna baadhi yake yamefanyika hapa Bwejuu, kuna baadhi yake yamefanyika kwenye kata yetu ya Kilindoni, kuna baadhi yake yamefanyika kwenye kata nyingine, lakini wilaya hii ya Mafia. Kwa hiyo niwaombe sana, tunahitaji kwenda kufanya makubwa, tunahitaji kwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye wilaya yetu, lakini hatutaweza kufanya mabadiliko kama nyinyi hamtatupa ridhaa siku ya tarehe 29. Kwa hiyo niwaombe sana, tumefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya elimu. Haya madarasa haya 2020 haya hayakuwa hivi, na mengine hayakuwepo kabisa. Hizi nyumba mwaka 2020 hazikuwa hivi, na nyingine hazikuwepo kabisa. Yaani kila kitu unachokiona hapa kina mabadiliko makubwa ukilinganisha na miaka 5 iliyopita. Kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi ya mimi ndugu yenu Kipanga, kazi ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunapambana, kupigana, kuhakikisha tunaondoa kero zinazowakabili nyinyi wananchi wa Bwejuu, lakini wananchi wa Mafia na wananchi wa Kilindoni kwa ujumla. CCM oyee! Kwa hiyo ndugu zangu, tuna makubwa nataka kufanya. Sekta ya elimu tumeanza, tunataka kuendelea. Kama mnavyofahamu, kata yetu ilikuwa na shule moja tu ya sekondari, ambao watoto wote walikuwa wanakwenda kusoma Jitimai. Lakini naomba niwape taarifa, tumejenga shule nyingine ya sekondari hapa Rapta Kilimahewa. Hivi sasa tunajenga shule nyingine ya sekondari katika kijiji cha Dongo katika kata hii hii ya Kilindoni. Lengo, dhamira na nia ya Daktari Samia, lengo, dhamira na nia yangu mimi ni kuhakikisha watoto wa kata ya Kilindoni wote wanaofaulu kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye shule zetu zilizopo kwenye kata ya Kilindoni. Hapo vipi? Hiyo ndio dhamira yetu. Lakini tumeboresha huduma za afya. Kama mtakumbuka vizuri, mwaka 2020 kwenye kata yetu tulikuwa na zahanati moja tu ya Bwejuu. Kijiji cha Dongo kilikuwa hakina zahanati, kijiji cha Kilindoni hakina zahanati. Baada ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga zahanati kijiji cha Kilindoni, na hivi sasa tunajenga kituo cha afya kikubwa chenye hadhi ya hospitali ya rufaa kinajengwa katika kijiji cha Dongo, ambayo itakuwa ni mkombozi kwa wana Kilindoni wote na wana Mafia wote. Rufaa tena utakuwa huna haja ya kwenda Temeke, huna haja ya kwenda Mloganzila, huna haja ya kwenda Muhimbili. Rufaa zote zitashughulikiwa katika kijiji cha Dongo katika kata ya Kilindoni. Hapo vipi? Huko ndiko tunakokwenda na huko ndiko ambako tunakotaka kwenda.
Lakini hatutaweza kwenda huko iwapo nyinyi kama hamtatoa ridhaa siku ya tarehe 29 kuhakikisha kwamba mnakwenda kutupa kura nyingi za imani ili tuweze kwenda kuyafanya hayo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Hapo vipi? CCM oye! Ndugu zanguni, yaliyofanyika ni mengi, mengine mwenyekiti kishayataja hapa. Sitaki kurejea kwenye kivuko cha bilioni 9 na kitu. Sitaki kurejea kwenye barabara zaidi ya bilioni 62 ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ameshazitenga kwa ajili ya ujenzi wa barabara yetu Kilindoni na Rasimu Kumi na kule Bungu Nyamisati. Kazi kubwa sana inaenda kufanyika kwenye masuala ya umeme, kwenye masuala ya maji, kwenye masuala ya barabara, kwenye masuala ya miundombinu mbalimbali. Ndani ya miaka 5 ijayo Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kufanya vitu vya hatari. Tumpigie makofi mengi tafadhali. Kwanza wangu, nyinyi deni lenu ni moja tu, kazi yenu ni nyepesi sana, ni kutoka tarehe 29 sote kuhakikisha hapa Bwejuu habaki mtu yoyote nyumbani kwa ajili ya kwenda kumpigia kura Daktari Samia. Na yeye tukishampigia kura, na sisi tunampelekea ujumbe, bwana, yale yote ambayo alisema utafanya Mafia, watu wa Mafia kazi yao wamemaliza, ushakuweka madarakani. Sasa deni ni kwako, na mimi mtanipa nguvu ya kwenda kudai. Lakini sasa kama kura zitapatikana mimi nakwenda kudai nini? Hata naambia watu wenyewe kunitaka au nitaki, na unakuja kudai nini? Kipanga toka zako. Sasa mnataka mimi nifukuzwe? Itakuwa sawa sawa? Kwa hiyo niwaombe sana, deni letu tulionalo watu wa Bwejuu ni kuhakikisha tarehe 29 tunakwenda kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa wagombea wote watatu. Hapo vipi? Ndugu zanguni, sasa nichukue fursa hii kuomba kura. Maana hapo nilikuwa natoa tu basharafu. Niseme nisiseme?
Mwite
Ndugu zanguni, siku ya tarehe 29 itakuwa ni siku ya Jumatano.
karatasi ya rais
Leo ni siku ya Ijumaa.
ana
Kwa hiyo tumebakisha Jumamosi kesho, Jumapili kesho kutwa, Jumatatu mtendo kutwa na Jumanne mtendogoo, au sio? Ehe, Jumatano tunalisha.
rais
Kwa hiyo siku ya kulisha, niwaombe sana kila mmoja wetu amkumbushe mwenzake kwamba leo ndo siku ya kulisha, na utakapofika siku hiyo, baba mchukue mama, kaka mkumbushe dada, jirani mpitie ndugu, rafiki mbebe rafiki.
karatasi ya.
Tumeelewana vizuri? Sote tuchukuzane. Majirani kule mwisho kule magharibi waanzie kule, wanapitia nyumba mpaka wanafika ya mwisho, kuhakikisha kwamba sote huku tumetoka tumehudhuria hapa. Na majirani huku mashariki huku, yule wa mwisho kabisa kule anaanza safari, anampitia nyumba inayofuata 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 mpaka wote tunakusanyika hapa. Na siku hiyo kutakuwa na utaratibu mzuri sana. Hapa tuna vituo viwili hapa. Kwa hiyo mtaambiwa nyinyi kundi lenu darasa lenu hili hapa na darasa la pili au chumba cha pili utakaa kundi la pili, kwa maana kituo chetu cha pili. Ukifika eneo la kupigia kura, kutakuwa na mistari miwili. Kutakuwa na mstari wenu kina mama na kutakuwa na mstari wa kina nani? Kina baba. Kwa hiyo utaratibu ni mzuri, kwa maana kila jinsia itakuwa na mstari wake kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata fursa ya kwenda kupiga kura yake. Lakini tunafahamu tuna wenzetu wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu, nao vile vile watatengenezewa utaratibu wao maalum. Tunafahamu kuna wenzetu ni wazee sana, nao vile vile watatengenezewa utaratibu wao maalum. Vijana mjitokeze sana kuwasaidia wazee, kuwasaidia wenzetu wenye ulemavu, kuwasaidia wenzetu wale ambao kidogo macho yao yamekufa nuru. Tuwasaidie kuhakikisha kwamba tunawasupport, tunawafikisha hapa, lakini tunakwenda kuwasaidia kwa ajili ya kupiga kura zao. CCM oyee! Kwa hiyo utapewa karatasi tatu. Karatasi ya kwanza itakuwa ni ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karatasi hiyo ni ndefu kidogo, imekuwa kama gazeti, kwa sababu kuna vyama 17, kuna wagombea urais 17, wagombea wenza 17. Kwa hiyo ukizichanganya zile picha ziko picha karibu 34. Lakini sisi watu wa Bwejuu, rais wetu yuko juu kabisa pale. Utakwenda kushoto mwa ile karatasi, kuna alama ya jembe na nyundo, kuna rangi ya kijani Ambayo imekoza kabisa, iangalie ile rangi vizuri. Picha inayofuata itakuwa ni ya Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya urais. Baada ya picha ya Daktari Emmanuel Nchimbi, picha inayofuata ni ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho kabisa kulia makaratasi kuna kijumba ambacho kiko wazi, nimesema kwamba pale juu imeandikwa alama. Utakwenda kuweka alama yako ya vema. Na hapa vijana naomba mwasaidie sana wazee na wengine watakaohitaji msaada wa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kuna kijumba ambacho kiko wazi, watu wasaidie wazee wetu kwenda kuweka alama ya vema, alama ya tiki kwenye kile kijumba ambacho kiko wazi. Tutakuwa tumemchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, tumechagua Chama cha Mapinduzi, tumechagua maendeleo haya ya miaka 5, lakini tumechagua maendeleo ya miaka 5 ijayo. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Utachukua karatasi yako ya pili, hiyo utaiweka pembeni, ukishatiki unaikunja vizuri, utaelekezwa namna ya kukunja. Kwa hiyo utaikunja vizuri, itakuwa imegongwa muhuri pande zote mbili, utaiweka pembeni, utachukua karatasi yako ya pili. Karatasi ya pili ni ya kumchagua mbunge. Sasa hapa naomba kina mama wawili na wahitaji hapa mbele. Kina mama wawili tafadhali. Maana ina masharti yake. Kina mama wawili njooni hapa ili tupate kutengeneza picha vizuri. Mmoja akae mbele yangu hapa na mwingine akae nyuma. Angalia huku kwa nini huku kwa vijana huku. CCM oye! Karatasi ya pili utakapoishika, mfano wake kama hivi tulivyosimama hapa. Mbele yangu mimi mgombea ubunge jimbo la Mafia kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kuna mwanamama. Tumeelewana vizuri eh? Au kwenye karatasi pale anaonekana yuko juu yangu. Sawa eh? Katikati naonekana mimi hivi nilivyo. Kasoro kofia tu utakuwa huioni siku hiyo. Tumeelewana vizuri eh? Picha yangu imekoza kabisa kwa rangi ya kijani na sura yangu iko hivi hivi mnavyoniona leo. Kwa hiyo utaiona hapo siku hiyo. Na nyuma yangu au chini ya hiyo karatasi kuna mama mwingine. Nadhani karatasi zimegaiwa, kila mmoja anazo, si ndio eh? Kwa hiyo nataka kutoa tanbihi kwamba kwa nini wale kina mama pale wapo. Ndugu zanguni, viongozi wote wakubwa duniani huwaga hawatembei peke yao. Kwenye misafara mikubwa mikubwa ile ya viongozi ni lazima kuwe na nani? Mabodyguard. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo wale waliowekwa pale ni mabodyguard wangu mimi. Huyu wa mbele ananiangalizia mbele nisije nikapata madhara ya aina yote. Kwa hiyo kama kuna miba ataniondolea miba, sio? Kama kuna ngazi ataniambia mheshimiwa ngazi. Kama kuna shimo ataniambia mheshimiwa kuna shimo hapa mbele, angalia wakati unavuta hatua. Yeye jukumu lake huyu wa mbele au yule wa juu kuhakikisha kwamba mazingira mbele yangu yako salama na safari yetu inakwenda vizuri. Nimeeleweka vizuri eh? Na yule wa nyuma naye anahakikisha kwamba mazingira ya nyuma yangu kusitokee mtu yoyote kidudu mtu kisha kunaku akanidhuru. Ndio maana ya yule mtu pale chini. Tumeelewana vizuri eh? Pale kiongozi ni mimi pale katikati. Kwa hiyo hawa wengine ndugu zangu ni wamewekwa pale kunisindikiza mpaka naingia bungeni Dodoma salama. Wao tukishafika pale getini, sawa, wao wanarudi Mafia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mimi nimefika salama. Hapo vipi? CCM oye! Kina mama mkakae. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao utakaotumika. Sasa karatasi hizi za kwangu, bahati nzuri tushazitolea mfano, nadhani nimeziona vizuri, si ndio? Pale palipowekwa tiki siku hiyo hiyo karatasi, kitakachobadilika kwamba itakuwa na rangi tu. Kwa hiyo kushoto kwangu kuna rangi ya kijani, kuna alama ya jembe na nyundo imetulia. Inayofuata ni picha yangu. Mwishoni kabisa hapa kulia unatakiwa kwenda kuweka alama yako ya tiki au alama yako ya vema kuashiria kwamba unamchagua mbunge Omar Kipanga kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ili awe mbunge wa jimbo la Mafia kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Nipigieni makofi mengi tafadhali. CCM oye! Hapo vipi?
Imeeleweka? Vijana huko mmeelewa? Pameeleweka vizuri? Wazee hapa mmeelewa? Kina mama kule mmeelewa? Vijana hapa mmeelewa? Nyinyi mtakwenda kuwaambia wazazi wenu ambao hawajafika hapa, siku ya tarehe 29 Jumatano itakuwa ni siku ya mapumziko, hakuna kwenda shule. Uwahimize baba na mama kuja hapa shuleni kuja kupiga kura. Sawa sawa? Wote nyinyi hapa mwambie kina baba, mama, bibi, shangazi, mjomba, Jumatano hatwendi shule, kuna zoezi la kupiga kura kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, kumchagua Kipanga, kumchagua na Kijuju, kuchagua chama cha uongo uongo. CCM oye! Watoto umeelewa? Ujumbe utafika? Kwa wazazi ambao hawajafika hapo mwafikishe ujumbe. Hapo vipi? Ile diwani ipo hapa? Umekuja nazo? Ya diwani nayo ni kama mbunge. Tumeelewana vizuri eh? Ya diwani ni kama nani? Hivyo hivyo mnavyoona ya mbunge na diwani hivyo hivyo. Sema yeye mabodyguard aliyopewa ni hao wawili, lakini yeye wanaume watupu. Tumeelewana vizuri eh? Mimi wa kwangu wale nimechukua ile silka ya Gaddafi. Gaddafi mabodyguard wake wote walikuwa ni wa kike. Yeye kachukua silka ya hapa Tanzania. Taratibu wa Tanzania mabodyguard wanakuwa ni nani? Ni wanaume. Kwa hiyo na yeye ana bodyguard mmoja kule mbele, babu mmoja hivi. Kafifia fifia tokea kale picha yake utamani hata kuona. Tumeelewana vizuri eh? Lakini ndio bodyguard anapotakiwa awe. Nimeeleweka vizuri eh? Na nyuma yake au chini kule kuna bodyguard mwingine. Umeelewa? Yule ukiangalia picha yake kama anataka kupaa hivi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo usiangalie ile ya juu wala usiangalie ile ya chini. Pale katikati kushoto kuna alama ya jembe na nyundo, kuna rangi ya kijani, lakini baada ya kichupa kinachofuata vile vile kuna picha ya Mheshimiwa Kijuju. Hivyo hivyo mnavyomuona ametulia. Umeelewa? Udongo kama maka fulani. Tumeelewana vizuri eh? Tofauti na wale wengine. Pale mwishoni kabisa kuna kijumba kiko wazi, weka alama yako ya vema, weka alama yako ya tiki, utakuwa umemchagua Kijuju kuwa diwani wetu, umechagua Chama cha Mapinduzi, lakini umechagua maendeleo ya kata ya Kilindoni, umechagua maendeleo ya Mafia, umechagua maendeleo ya Tanzania. Hapo vipi? CCM oye! Wazee wangu, ndugu zanguni, niwaombe sana, mimi mnanifahamu vizuri, uaminifu wangu mnaufahamu vizuri, uadilifu wangu mnaufahamu vizuri, uchapakazi wangu mnaujua vizuri, lakini hata uchamungu wangu mnaufahamu vizuri, na mapenzi yangu kwa Mafia mnafahamu vizuri. Yote ambayo mwaka 2020 nilikuja hapa mkasema tuna changamoto 1, 2, 3. Wazee wangu, baada ya miaka 5 changamoto zote tumeweza kuzifanyia kazi. Uongo uongo? Kwa hiyo niwaombe tu, baada ya uchaguzi tarehe 29 tutatengeneza ratiba ya kupita tena huku kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, kuja kuchukua hadidu za rejea, au wazungu wanasema terms of reference, ya kitu gani mnataka tuanze nacho kuendea 25 30. Na niwaambie ndugu zanguni, Daktari Samia hatotuangusha, mimi sitawaangusha, wala Kijuju hatowaangusha, lakini na nyinyi tarehe 29 msende kutuangusha tafadhalini sana. Nimeeleweka vizuri eh? Kina mama mnafahamu kwamba tuna deni kwenu na mikopo ile 10% tutakwenda kusimamia vizuri. Wale kina mama ambao hamjapata, tutahakikisha ndani ya mwezi wa 11 kwa vile vikundi ambavyo mmeomba vipate mikopo yenu kama mnavyotarajia nyinyi wenyewe. Vijana vile vile, kama kuna vikundi ambavyo tayari mlishaomba mikopo hamjapata mikopo hiyo, ndani ya mwezi wa 11 tunaenda kusimamia kuhakikisha vikundi vyote vilivyoomba vipate mikopo yenu. Lakini vile ambavyo wale kina mama na vijana ambao hamjaunda vikundi, chukueni nafasi hii kwa siku hizi zilizobaki, wiki hizi 2 3, nendeni kaundeni vikundi. Kama mna changamoto yoyote, kuanzia tarehe 1, 2, 3, pigeni foleni hapa kwa mheshimiwa diwani, tuwasaidie, tusajili vikundi, twende halmashauri tukasimamie fedha zenu, mupate muje kuendelea na biashara zenu, muje kuendelea na shughuli zenu za kiuchumi bila kukwama mahala popote. Hiyo ndio dhamira na nia yetu, kuhakikisha Kila mtu anachangia kwenye pato la taifa kwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kusisimua shughuli zenu za kiuchumi, shughuli zenu za kibiashara na shughuli zenu ndogo ndogo ambazo zinawatengenezea maisha, zinawatengenezea kipato, lakini zinawaletea riziki ya kila siku nyumbani. Hapo vipi? CCM oye! Wazee wangu, ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, muda wetu ni hafifu sana, na sisi tunataka kuvuka kule ng'ambo ya pili, na tunatumia saa nzima hapa, tusifike kule wakati giza limeshaingia. Niwashukuru sana wazee wangu, niwashukuru kwa mambo makubwa mawili. La kwanza, kwa kujitokeza kwenu kwa wingi. Naamini waliobaki nyumbani ni wachache kuliko waliofika hapa, lakini naamini nyinyi mliofika hapa mtafikisha ujumbe huu kwa wenzetu ambao hawakujaliwa kufika hapa, kwa sababu hayo yote ni mipango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombe, lakini niwashukuru kwa kujitokeza kwenu kuhudhuria kwenye mkutano huu. Lakini jambo la pili, tuwashukuru sana kwa usikivu wenu na unyenyekevu wenu kwetu, kwa kukaa kitako kutusikiliza kwa umakini na kwa utaratibu kabisa mpaka tulipofika hatua hii. Ndugu zanguni, la mwisho kabisa tuwaombe sana tusisahau tarehe 29, kura nyingi kwa Dr. Samia, kura nyingi kwa Kipanga, kura nyingi kwa Kijuju, kura nyingi kwa Chama cha Mapinduzi. Tunataka siku ya tarehe 30 tukija hapa tuwe tunashangilia ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Tuweke mkesha hapa shuleni wa siku mzima kuhakikisha kwamba tunashangilia nini? Ushindi wa Chama cha Mapinduzi, ushindi wa Daktari Samia, ushindi wa Kijuju, ushindi wa Kipanga, ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Wote tunaserebuka siku hiyo. Hapo vipi? CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, tuwashukuru, asanteni sana, tafadhalini sana, mkumbuke siku ya tarehe 29, kila mmoja amkumbushe mwenzake. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye!